Haya mapenzi ya nje ilitokezea bwana mmoja alinusurika na kuacha zinaa. Lakini kwa mtindo gani sasa? Alikuwa na mwanamke wake. Yule mwanamke anakuja kuja kwa mtindo huu wa usafi. Basi yule bwana matokeo yake Mungu kajalia kaacha zinaa. Kakutana na mpenzi wake wakiholela holela, mapenzi yalikuwa si ya kweli, ya bandia. Basi tena unajua kuna kitu kinaitwa romance na machumchum. Bwana yule anapiga chumchum anasikia kama uchumvi. Mbona uchumvi vipi? Najua tena toka ilikuwa kiza akawashataa. Akawashataa alafu akawa anamtizama mdomoni alafu anahisi uchumvi uchumvi. Akamtizama hivi akaona kama kinyuzi nyuzi hivi. Akajua hichi ni chakula hichi. Na hakikuliwa leo maana kilikuwa kinatoa na harufu. Akamuuliza, kwani wewe nyumbani leo umekula nini? Ambia leo hukula mboga maana jamaa kishaijua. Anaona unyuzi, hukula mboga leo? Ah, hii mboga sijala leo. Umekula nini? Nimekula juzi kwa shangazi. Ah! Jamaa zinaa hakuiona uchafu, lakini hapo ndo alipoujua kama uchafu. Akamwambia ah, basi. Maneno ya watu zile system zote zikakatika. Akajiona. Basi yule bibi hata akisema hivi na jicho anarembusha, habari hana. Basi ndio hivyo. Sasa vipi mbona uko hivyo? Hujisikii? Au vipi? Ah, leo mimi naona tafrani, njoo kesho bwana. Ah, akakunja kunja mwanamke akaondoka. Jamaa akaacha zinaa, hakufanya tena zinaa. Sasa na wewe mwanamke wa ndani ya ndoa, na wewe mwanamume mwenzangu, jamani nye misuwaki. Watu wasuwaki. Ndio utakapoupiga ule mswaki kwa vizuri. Halafu kuna mitindo ya kupeana mpaka pipi. Tupo eh? Haya mengine inabidi lazima yako hadharani, hata ukiyaficha utayaficha mpaka lini? Sasa ukificha watu ndio watafaidika hivyo? Ha? Lazima watu tufaidike nayo. Sasa hiyo ndo hali. Kwa hiyo nakupiga mswaki, hili jambo linapendezesha zaidi. Kila wakati kuweka mswaki, unapiga mswaki angalau Kikenya, ukionana na mpenzi wako mambo mazuri. Tumswaleni Bwana Mtume. Na ikiwezekana watu wasione aibu hata kwenda chooni mtu na mkewe. Uislamu unataka watu mtu na mkewe ende chooni. Mume sio ngoje mpaka mume kashakuwa anaumwa ndo unampeleka chooni mumeo, hufaidi. Mwisho ndo utaona adha. Nenda naye mzima mwenyewe. Utizame wewe. Kama hutaona raha we ya mapenzi. Hata kama choo cha ua nenda hivyo hivyo. Maana wengine wanataka kuniuliza hata cha ua. Hata kama choo cha ua msije mkauangusha tu. Haya ndo mambo. Nenda naye vizuri. Sio wakati wa harusi tu mkadanganya danganya watu, bwana anapelekwa chooni, bwana anapelekwa chooni. Bwana anakunywa chai, oh chai, bwana anakunywa chai, chai sharbati lozi. Sasa yale unayajua na wewe kweko hapo. Ndio bwana anakunywa chai. Sasa hivi je, bwana anakunywa chai, wewe uko barazani.